Wetu ni mchache, twende kwenye maana ya kujitambua. Kwa tafsiri tunasema kujitambua ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti na kujua yeye ni nani, kwa nini yuko pale alipo, wajibu wake ni upi, uwezo wake ni upi, udhaifu wake ni upi na mipaka yake ni ipi. Hii ndio tafsiri ya neno kujitambua. Lakini tunasema hapa chini kwamba kujitambua ni hatua ya kwanza katika mchakato wa kufikia kile ambacho mtu anakitaka katika maisha. Hiyo ndio tafsiri ya kujitambua. Ndugu zanguni, binadamu yoyote ili aweze kufanikiwa kwenye eneo lolote anahitaji sana utambuzi. Na binadamu asiyekuwa na utambuzi kufanikiwa ni ngumu sana. Kwa mfano, uchukue dhahabu umpe mtoto mdogo, kitakachotokea ni nini? Ataitupa, si ndio? Au ataipoteza, si ndio? Zamani walikuwa wanakuja Waarabu, wanakuta dhahabu zile wazee wetu wanachezea bao. Wakichezea bao, wale Waarabu wanachukua hivi vigodoro tunavyovitumia sasa hivi kwenye bao, wanawabadilishia, wanawapa na vioo, wanawapa na shanga, alafu wao wanachukua zile dhahabu. Kwa nini ilikuwa inatokea vile? Ilikuwa inatokea vile kwa sababu wale watu walikuwa hawatambui kama ile ni nini? Ni dhahabu. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa hawatambui kama ile ni dhahabu, automatic wale watu wakawa wanazichezea zile dhahabu. Kwa hiyo huenda hata wewe kwenye maisha yako leo, maisha haya unayoishi leo mpaka umefikia umri huo, kuna dhahabu nyingi umeshazichezea sana kwa sababu hauzijui zile ni dhahabu. Lakini pia kwa namna moja au nyingine, Maisha yako yanaweza yakawa hivyo yalivyo leo kwa sababu we mwenyewe ni dhahabu, lakini unajichezea. Kwa nini unajichezea? Kwa sababu haujitambui. Na mwisho kabisa, unaweza ukawa kwenye hali ambayo uko nayo leo na ukasimama hapo kwenye hiyo hali maisha yako yote. Watu wengi huwa tunaamini kwamba ili mtu afanikiwe anahitaji elimu kubwa, anahitaji hela nyingi. Lakini watu wachache huwa wanaamini kwamba ili mtu aweze kufanikiwa anahitaji self awareness, anahitaji kujitambua. Ukifika mahali ukajitambua, unaishi binadamu ambaye ni huru na unaishi ni binadamu ambaye aliyefanikiwa. Lakini mkwamo wa maisha yetu sisi wengi, hasa sisi tuseme labda wa Tanzania, mkwamo wetu ni kujitambua. Ndio maana leo akiingia hapa mzungu, hata kama ni mbeba vyombo, tunachoamini yule ana hela. Si ndio jamani? Kwa hiyo kujitambua ni msingi wa maendeleo yetu. Kujitambua ni msingi wa mafanikio yetu. Kujitambua ni msingi wa kukuza familia yako. Kujitambua ni msingi wa kukuza uchumi wako. Kasi ya kujitambua na kuishi maisha ya kujitambua. Ukiishi maisha ya kujitambua, automatic utakuwa ni mwenye mafanikio kila itwapo leo. Sasa twende kwenye tafsiri, alafu tukaanze kupambana kuishi hii tafsiri. Tafsiri inasema kwamba kujitambua ni mchakato. Kwa Kiingereza mchakato unaitwa process. Mchakato mnaelewa maana yake? Mchakato ni nini? Nani anaweza katuambia? Mchakato ni kitu gani? Karibu.
Mchakato ni mpango wa jambo fulani.
Asante. Mchakato ni mpango wa jambo fulani. Mwingine? Mchakato ni nini? Samson.
Mchakato ni mkakati wa jambo fulani ambao unatakiwa kutekeleza.
Mkakati wa jambo fulani unatakiwa kulitekeleza. Kuna mtu mwingine anaweza kuongezea hapo? Okay, kama walivyosema wenzetu, mchakato ni mpango. Mchakato ni mkakati. Kwa nini kujitambua kumeitwa ni mpango? Kwa nini kujitambua kumeitwa ni mkakati? Halafu huu mkakati wanasema ni unafanywa na mtu binafsi. Yaani ni mkakati, kujitambua ni mkakati au ni mpango ambao unafanywa na mtu binafsi. Mtu binafsi ni nani? Wewe mwenyewe. Kwa maana ya kwamba kumbe kujitambua ni mkakati ambao haufanywi na mbunge, ni mkakati ambao haufanywi na rais, ni mkakati ambao haufanywi na diwani, ni mkakati ambao haufanywi na mtendaji wa kata, ni mkakati ambao haufanywi na baba yako, ni mkakati ambao haufanywi na mama yako, na ni mkakati ambao haufanywi na Mungu. Mnanielewa? Kujitambua ni mkakati au mpango ambao haufanywi na Mungu. Sio responsibility ya Mungu kujitambua. Na ndio maana kwenye Biblia anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye Qur'ani anasema sibadilishi mimi chochote mpaka binadamu abadilishe kilichoko ndani yake. Kubadilisha, yani kuanza kubadilisha, maana yake lazima uwe na mpango, lazima uwe na mkakati. Kumbe kujitambua, hata Mungu amekaa pembeni. Maana yake anakusubiri wewe uingize huo mpango, uingize huo mkakati. Lakini ukitoa hivi vitabu, Waswahili wakaja na neno lao linasema penye nia huwa pana nini? Kwa maana ya kwamba nia ni mpango, nia ni mkakati. Kwa hiyo tunapozungumzia kujitambua, tunazungumzia kwamba lazima wewe binadamu peke yako kabisa unamtoa mume wako, yuko wapi dada? Atolewa? Hayupo. Unamtoa mke wako, unamtoa baba yako, unamtoa kila mtu unamtoa. Siku moja ya walimu wangu alisema duniani hapa kuna wakati inabidi udelete watu wote. Yaani udelete watu wote, umdelete baba yako, umdelete mama yako, udelete rafiki zako. Alafu ujikute huko duniani peke yako.
Hello?
Yes.
Ujikute huko duniani peke yako. Alafu uanze sasa kupambana kama vile Adamu na Hawa walikuwa tu wawili, alafu wakaanza mapambano ya kuleta watu wengine. Ile tu tunasema ni process. Kwa hiyo mchakato huu ndugu zanguni unafanywa na wewe peke yako. Lakini huu mchakato unaofanywa na wewe peke yako ni mchakato unafanywa kwa sababu gani? Ni mchakato unaofanywa ili kujitafiti. Wazungu wanasema researching, kufanya research ya kwako wewe mwenyewe. Lakini wakati unafanya ile research unatafuta nini? Unatafuta kujua. Hello?
Yes.
Yaani unafika mahali wewe mwanadamu mwenyewe unakaa chini unafanya research, alafu unayemfanyia research ni wewe mwenyewe. Nawaambiaga lugha rahisi, sisi watu wengi ni rahisi sana kumfuatilia mtu mwingine, lakini tunapoteza nguvu nyingi kufuatilia watu wengine, tunaacha kujifuatilia sisi wenyewe. Tunaacha kujifuatilia sisi wenyewe. Kwa hiyo kujitambua ni mchakato wa kujifuatilia wewe mwenyewe, wa kujipekua pekua wewe mwenyewe. Lakini wakati unajipekua, wakati unajifuatilia, wakati unajifatafata, wakati unajisonga songa, unatafuta nini? Unatafuta kujua. Hello?
Yes.
Unatafuta kujua. Kipi unatafuta kujua? Cha kwanza, wewe ni nani? Ndio kitu cha kwanza kabisa unakokitafuta. Hivi mimi ni nani? Unajua nyinyi madereva bodaboda na bajaji wengi wanavunjwa miguu huko barabarani na njiani, na wengine wanakufa kwa sababu wengi hawajui wao ni kina nani, na wengine hata hiyo biashara sio yao. Naelewana jamani? Hapa duniani kila mtu ameletwa kuwa mtu fulani. Mimi nililetwa kuwa mwalimu, lakini ndoto yangu ya kwanza ilikuwa kuwa daktari, na nilisoma kweli mafunzo ya udaktari na nilifaulu vizuri masomo ya udaktari. Lakini nilipopata posti tu ya kuajiriwa, hela ikaisha kwa wazazi. Kwa hiyo ikabidi niende nikatafute sponsor nikasome ualimu. Kila nikitengeneza ile bidhaa, moyoni kwangu hakuna furaha kwenye ile bidhaa. Nikasema hapana, mimi sio muuza bidhaa. Lakini nikisimama hivi kuzungumza, kufundisha, moyo wangu una amani hata kama sipati shilingi 10. Sasa mimi ni mwalimu. Kumbe siwezi kuhangaika sasa kutengeneza bidhaa kwa sababu mimi sio muuza nini? Bidhaa. Lakini ukaenda tena mbele zaidi, unajiuliza, ukitoka kwenye unachokifanya unaingia kwako wewe mwenyewe. Wewe ni nani? Sasa mimi ni kijana. Ukiingia kwenye ujana sasa unaanza kujiuliza, hivi ujana wangu na utumiaje? Ikifika siku mimi nikabadilishwa kuwa kijana nikawa mzee, je, nitaweza kufanya ninachokifanya leo? Sijui kama mnanielewa. Kwamba mimi ni nani? Mimi ni kijana. Mimi ni mwalimu, lakini mimi ni kijana. Ikifika siku nikabadilishwa kutoka kwenye kijana nikawa mzee, nini nitafanya? Kwa hapo ndipo ikaanza kazi ya kuijenga misingi ya ile kazi ninayoifanya, ili ikifika siku nikawa mzee, ile kazi itaendelea kufanya kazi pamoja na mimi. Wewe ni nani? Lakini pamoja na kuwa kijana, akasema mimi pia mimi ni Muislamu. So, hivi mimi kama Muislamu natumikiaje huo Uislamu? Unasali? Una mwaka wa 4 sasa hivi msikiti, kanisa halikujui. We ni nani? Yaani ukifa tunakujua sasa we ni nani. Tumesikia kuna watu huwa wanagombaniwaga wakifa. Kwa nini anagombaniwa? Kwa sababu hata yeye mwenyewe hakujua ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, unakuja kujiuliza swali, je, naonekana kama huyu mtu? Mnanielewa? Niliwaambia last time kwamba kuna madereva bodaboda na bajaji wanafanya biashara hizi za usafirishaji, lakini ukimuona unajua huyu ni kibaka.
Si ndio? Kwa hiyo ule unani wako ndio unakufanya ubadilike. Kwa hiyo changes zinaanza na vile ambavyo umejijua wewe ni nani. Na ndio maana huwezi labda kuniona mimi nimevaa kata huku kata tako huku. Sasa yule sio mimi. Kwa hiyo ukishajitambua sasa wewe ni nani, maisha yako yanatakiwa yaendane na yule wewe. Kuvaa kwako, kula kwako, kuishi kwako, kuabudu kwako kunatakiwa kuendana na yule mtu. Na binadamu huwa tunasema ukitaka kumjua kwa lugha rahisi sana au kwa njia kwa muda mfupi, binadamu ukitaka kumjua ni nani, kaa naye dakika 5 afu fanya mazungumzo. Jinsi atakavyokuja, jinsi alivyovaa, jinsi anavyoonekana, jinsi anavyozungumza, automatic unajua kabisa huyu ni mtu fulani. Mnanielewa jamani? Akija mtu akakwambia mimi ni shehe au ni padri, alafu anakuambia oya mwanangu, mimi naona hivi yani mimi kanisa napiga vizuri sana au msikiti yani mimi poa. Inatokeaje? Unajua ni nani huyo?
Teja huyo.
Kwa huyo hata akikwambia mimi ni shehe au ni pastor, unajua tu huyu bangi huyu. Sio kama mnanielewa.
Nakuelewa.
Kwa maana ya kwamba sometimes uwewe wako unajitengenezea we mwenyewe. Kwa hata Mungu kuna muda anakuona ulivyo wewe kwa jinsi ambavyo umevyojikategori. Hello?
Yes.
Jinsi unavyoongea, vijiwe unavyokaa, jinsi unavyovaa, jinsi unavyojiweka, hata Mungu ndo anakukategori kwa design hiyo. Ukivaa kitajiri tajiri, hata kama mia hauna, automatic hata Mungu anakupa mawazo ya kitajiri tajiri. Ukiwa msafi, hata akili yako inakupa mawazo makubwa makubwa. Tunaelewana jamani? Na ndio maana huwa tunawaambia watu, hata siku moja, hebu toka nenda Serena Hoteli pale, kanywa juisi ya 5,000 tu, huku unainunuaga 500, kule ni 5,000. Kwa nini? Kwa sababu ukienda tu kule, ukiingia tu pale, ukakaa ukanywa, kila mtu anajua huyu ni mtu wa design gani. Kwamba hapa hawakaaji watu wa kawaida.
Tangu bodaboda.
Mnanielewa jamani? Zamani mimi nilikuwa nikikuta kama hivyo wamepanga viti, hata kama kuna viti hivi vya mbele wazi, nitaenda kukaa kule nyuma. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu ilishaniambia mimi ni mtu wa nyuma. Baadaye nilipogundua kwamba mimi sio mtu wa nyuma, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Hata niende bungeni, nikikuta siti za nyuma za mbele ziko wazi, nitaenda kufanyaje? Kukaa. Ukifika pale ndo anakuja mtu sasa anakwambia hapa ni VIP. Akiniambia ni VIP, namuuliza VIP ni mtu wa design gani? Anasema hapa anakaa madiwani. Nasema ah, basi nitatoka kwa sababu mimi sio di. Jamani, sio kama mnanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo maisha yako, kubadilika kwa maisha yako kuna kutegemea sana wewe kujua wewe ni nani. Aishi hapa duniani, lazima ujue kwa nini uko hapa duniani. Duniani ulikuja kufanya nini? Kwa sababu duniani tuko makundi mawili. Kuna watu wako duniani wanatimiza makusudi yao, na kuna watu wako duniani wanazurula zurula tu. Nawaambiaga watu, sometimes Mungu huwa anawachukua watu wanakufa kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, lile kusudi alilokutuma kuja kulifanya umelitimiza. Hello?
Yes.
Ukishatimiza lile kusudi la kuja kwako duniani, Mungu hana sababu ya kuendelea kukuacha hata kama unafanya mambo mazuri. Lakini sometimes Mungu kuna watu anawachukua kwa sababu anaona lile kusudi walilotumwa hawalifanyi, Na hawana mpango kabisa wa kufanyaje, wa kulifanya. Wanazurura zurura hapa duniani, anajua tu atakuja kutia hasara huko mbele.
Wanajaza wingi.
Wanajaza tu wingi wa watu. Kwa sababu tu nilichukue ili lije lipumzike huko kabla alijawa alikibaka huko mbele ya safari. Kwa sababu ulichotumwa kuja kukifanya ni nini? Kwa popote unapoenda, kama huna kusudi ni ngumu kufanikiwa. Ni sawa sawa uje hapa huna kusudi. Utalala, utaamka, utakuja tena Jumanne, utakuja Jumanne. Mwisho wake unaenda pale unasema pale mimi sipati kitu chochote. Ukiona mtu ameenda sehemu alafu anakuambia mimi pale sipati kitu chochote, ni kwamba hata yeye hajui pale alienda kufanya kitu gani. Kwa sababu kama alienda anajua alichokifuata pale, angeshaomba kile kitu anachokitaka. Hello?
Yes.
Kwa hiyo popote ulipo kwenye maisha yako, jiulize kwa nini uko pale. Yaani nini kilikufanya mpaka ukaona kwamba mimi na deserve kuwa pale? Hivi nini kilikufanya mpaka ukahisi wewe una deserve kuwa Mkristo? Nini kilikufanya mpaka ukaona una deserve kuwa Muislamu? Nini kilikufanya mpaka ukaona una deserve kuwa na bodaboda? Una deserve kuwa na bajaji? Ni nini? Kwa nini tunasema watu wanatakiwa wajue kwa nini wako pale? Ni kwa sababu maisha yao wanatakiwa watumikie yale makusudi yao. Hello?
Yes.
Kwa maisha yako ya kila siku yanatakiwa utumikie lile kusudi lako, sio vitu vingine. Ukishaanza kwenye maisha kutumikia makusudi ya watu wengine, automatic yale makusudi yako yanapotea. Sijui kama mnanielewa. Lakini kitu chengine unachotakiwa kukijua na kujifanyia utafiti ni wajibu wako, responsibility zako. Kwamba mimi niko pale, wajibu wangu ni nini? Wajibu wangu ni nini? Nini napaswa kufanya? Ili kila iitwepo leo na wewe uwe unawajibika, na wewe uwe sehemu ya kuwajibikaji. Siku zote watu wasio wawajibikaji ndio walalamikaji. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Watu wote ambao sio wawajibikaji huwa kigezo chao cha mwisho huwa ni kulalamika. So jiulize, wajibu wako ni nini? Ndio maana unakuta leo ni rahisi sana mwanaume anatoka asubuhi nyumbani, hajaacha hela ya chakula. Na hawazi wala astuki. Kwa ni mwanaume lakini hajui hata wajibu wake ni kitu gani. Inaita ni watu wenye jinsia za kiume na sio wanaume. Kwa sababu kuna wanaume na kuna watu wenye jinsia za kiume. Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi ni mwanaume, nina mke, nina mtoto. Halafu unaamka asubuhi, unakung'unta suruali zako, unafanyaje? Unatoka. Basi toka huna, ukimbizane huko, ukirudi saa 4 rudi na kitu. Lakini umetoka asubuhi huna, mke wako hajui, hauna unacho hajui. Na you don't think kwamba hivi huyu mtu niliyemwacha huku ndani anaishije? Uwajibikaji. Unatakiwa ujiulize, napaswa kuwajibika kwenye nini? Mahali popote utakapokuwa, ili ulete impact na upate impact, ni lazima uwajibike. Na mahali popote unapokuwa, jiulize, wajibu wangu hapa ni kitu gani? Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ujitafanyie utafiti ni uwezo. Tuseme uwezo.
Uwezo.
Wazungu wanaita strengths. Kwamba pale ulipo, wajibu ulio nao, strength yako ni nini? Na ndio maana hata Mungu akasema mwanaume Mungu atamletea msaidizi. Lakini kama we mwenyewe haujui strength yako, unaweza ukajikuta aliyekuja sio msaidizi, ni mtu ambaye wote mko sawa. Mnaanza mvurugano pale. Mimi naongea sieleweki.
Wewe mwenyewe hujui strength yako iko wapi, kwamba wapi una uwezo napo. Niwaambie ndugu zanguni, sio kila mwanadamu hajui kila kitu, lakini kila mwanadamu kipo kitu ambacho anajua mwingine hajui. Kile unachokijua kinaweza kikawa msaada wa kubadilisha maisha yako. Wewe una uwezo gani? Yaani kitu gani ambacho ukikaa ndani unasema kabisa kwamba hakika hiki kitu na uwezo wa kukifanya kwa nguvu zote. Naambiaga watu mimi kila siku kwamba, na nilipoacha kazi ni baada ya kujua strength yangu. Niliacha kazi nikasema mimi kwenye kufundisha ni mzuri sana kwenye kufundisha. Kwa hiyo naacha kazi naenda kutumikia jamii, lakini najua sitalala njaa. Kwa hata mambo yakinibana nitaenda sehemu nitafundisha, nitapata hela ya nini? Kwa strength is hata kwenye kuandika vitabu. Nimeandika vitabu baada ya kugundua strengths yangu kwamba mbona mimi naweza kuandika sana. Yaani nikiandika kwenye Instagram au kwenye Facebook, nikiandika kitu nimekiandika kidogo, nikiposti mtu anakwambia umeandika kitu kikubwa. So it was something coming on my mind kwamba kama naweza kuandika li paragraph lote hili, kwa nini nisiandike kitabu? Sio kama mnanielewa. Lakini kama naweza kufundisha, kwa nini nisichaji watu wakanilipa nikawafundisha? We unaweza nini? Kwa lazima ukae chini ujifanyie research kwamba wewe kitu gani una uwezo nacho. Kile kitu ambacho unachokiweza unaweza kukitumia kama silaha yako ya kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kitu kingine unachotakiwa kujifanyia research ni udhaifu, weaknesses. Na mimi huwa nasema success come from weaknesses. Mafanikio yanakuja kutoka kwenye udhaifu uliofanyiwa kazi. Nini hujui? Changamoto ya sisi watu wengi, ukigundua kitu fulani haujui, ukigundua kitu gani hauna, ndo unakishika sasa kile kitu kama bendera, badala ya kukitumia kile kitu kama sehemu ya kukuimarisha kusonga mbele. Kwamba what's your weaknesses? Wewe unakosa nini? Yaani umekuja hapa, kitu gani ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako? Unasumbua hana pikipiki kabisa, amechukua ya mkataba na akapewa pikipiki ya kwake peke yake. Ukienda kumwangalia nyumbani kwake, unaweza kukuta maisha anayoishi sasa hivi ana pikipiki yake na yale anayoishi alipokuwa hana pikipiki yako vile vile. Nini unachokisovu? Nini unachokitafutia? Nini we huna nini? Na ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, tafuta weakness zako, alafu kila muda solve weakness moja. Tunaelewana jamani? Jinsi unavyotatua weakness moja ndivyo unavyofanikiwa. Kwa hiyo weakness, udhaifu ni kitu kikubwa sana. Mimi kila mwaka, yani nilishakaa chini, nilishaandika udhaifu wangu wote, na kila mwaka nafanyia kazi ule udhaifu. Kwamba mwaka huu mimi udhaifu wangu ni nini? Naanza kuufanyia kazi. Nafanyiaje kazi? Mwaka mzima nitasoma vitabu vinavyozungumzia ule udhaifu. Kama mimi udhaifu wangu sina nguvu sana, usielewi sana kuhusu masuala ya uongozi. Kwa hiyo mwaka mzima huwa natenga muda nasoma vitabu kila mwezi visivyopungua 3 au 4 vinavyozungumzia mambo ya nini? Ya uongozi. Ukiisha mwaka na ule udhaifu umefanyaje? Umeondoka. We udhaifu wako ni nini? Nini unashindwa? Nini huna? Nini hauwezi? Nini unahitaji msaada? Lakini hata kuomba watu wengine au kuona watu wengine wa kushauri ni kuomba ushauri kwa sababu unajua weakness yako. Unashindwa wapi? Unakwama wapi? Jamani, mnanielewa? Usipojua unapokwama, utaendelea kustaki hapo hapo maisha yako yote. Na mwisho tunasema mipaka yako, kwamba we unaishia wapi? Mwanadamu yoyote ndugu zanguni ana mipaka. Kuna vitu kwenye maisha Hutakiwi kuvizungumza. Kuna watu kwenye maisha hutakiwi kuwa nao. Kuna vigenge kwenye maisha hutakiwi kwenda. Kuna vitu kwenye maisha hutakiwi kuvitizama. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa nini vile vitu na wewe quite two different? Viwili tofauti kabisa. Kwa lazima utambue mipaka yako kwamba mimi natembea lakini naishia hapa. Nikifika hapa, hapa siwezi kwenda tena. Hiki siwezi kufanya tena. Unanielewa?
Ndio.
Ukishajua mipaka yako, automatic ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Lazima ujue mipaka yako katika kuvaa, mipaka yako katika kuongea, mipaka yako katika kutumia pesa yako. Unapata 10,000, unatumia 9,500. Alafu ukirudi huku unamlalamikia mbunge abadilishwe. Hata wakimleta malaika, maisha yako yatabaki hivyo hivyo.
Pale.
Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa sababu hujui mipaka yako. Kwamba mimi hapana, hapa ndio naishia. Nitakula lakini mimi kwenye kula lazima niishie kiasi hiki. Siwezi kuzidi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unakisovu. Lakini tuna mipaka haimaanishi hatuna uwezo. Kwa sababu usije ukafika mahali ukasema sina mimi uwezo wa kufanya hicho. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Lakini kuna mahali unajibana, unajiwekea mipaka ili uvuke sehemu fulani. Kwa hiyo tunaposema huyu mwanadamu anajitambua, ni lazima awe mwanadamu ambaye ameshajifanyia utafiti kwenye haya maeneo. Na mwisho tukasema kujitambua ni hatua ya kwanza. It's just the first step. Ni hatua ya kwanza katika mchakato wa kufikia kile ambacho mwanadamu anakitaka. Lazima iwepo kitu unachokitaka kwenye maisha. Lakini kitu chochote kile unachokihitaji, kama haujitambui, huwezi kukipata. Kwa hiyo leo nilitamani sana tuzungumze juu ya definition ya neno kujitambua, na kila mtu tukitoka hapa aende tena akajifanyie utafiti. Unasogea, umebaki pale pale. Mwaka mmoja uliopita na mwaka huu kuna tofauti? Je, wewe na unavyoishi ni sawa? Ukijiona sio sawa, safari ya kuondoka hapo unatakiwa uanze kuifanya. Na safari ya kuondoka hapo lazima uanze kuwaza nini unaweza na nini kinakupa changamoto. Nini ni udhaifu wako. Ukishajua ule udhaifu wako, option ni mbili. Utafute we mwenyewe suluhu au uombe ushauri kutoka kwa watu wengine ambao unaona wamefanikiwa kwenye hilo eneo, wakusaidie ushauri ili usonge mbele. Unapopata ushauri inakusaidia sasa sana kuweza kuhakikisha kwamba unasonga mbele. Mwisho kabisa, wakati tukiendelea kufunga somo letu, ni wajibu sasa wa kila mtu mmoja kuanzia leo kukaa chini kujifanyia utafiti. Wewe ni nani? Alafu ukijua wewe ni nani, ukiamka asubuhi wakati unavaa, unajiuliza hivi mimi ndo huyu kweli? Au nimevaa mtu mwingine hapa? Sio unanielewa? Jana na pazia zangu fulani zinakaa muda mrefu sana pale kwangu. Kaa chini kajiuliza, hivi mimi ninakaa na pazia miaka 3 kweli jamani? Hivi Mungu kweli ameniumba mimi nikae na pazia miaka 3? Sasa I'm gonna change it. Naenda kubadilisha hiki. Hivi ni vitu vidogo sana, pazia, shuka, kitanda unacholalia, ni vitu vidogo sana. Lakini usichokijua ndivyo ambavyo vimehold akili yako. Kuna binadamu hapa ana kitanda mwaka wa 7 sasa hivi.
Nakwambia kigumu basi.
Mwaka wa 7, mwaka wa 10 sasa hivi. Yaani hichi kigumu sana. Uzembe huo.
Uzembe huo. Kuna mtu tangia nyumba yake alipopaka rangi miaka 7 iliyopita, hajawaza mpaka leo. Uzembe huo. Tunaelewana jamani? So kujitambua ni msingi wa mambo yote. Ukishajitambua automatic unakuwa mwajibikaji.